Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Iringa, Mheshimiwa sana Hapi, wakati anaingia ndani ya Iringa alipokelewa kwa shangwe, kwa vigeregere na bajaji walikuwemo pale, na mimi siku ile nilikuwepo mule. Akapewa nafasi watu wa bajaji kupeleka kero siku moja. Hakuna ending over certificate aliyokabidhiwa na Mama Amina Masenza, akapewa nafasi siku ile moja kwamba bajaji kuna kero, bajaji wakasimama, akawasilisha kero mzee pale pale, akaagizwa bajaji zisisumbuliwe. Umeona mchezo ulivyo? Kuanzia pale bajaji wanafanya wanavyotaka. Jamani, tunaenda wapi? Tunaenda wapi? Tufike sehemu basi, kama kweli ni viongozi mmeshindwa kuifuata sheria iliyotengenezwa mahususi, ipo rasilimali ya taifa ilitumika, magari yalitumika, muda ulitumika, sheria ikatengenezwa. Kama mmeshindwa basi hekima mezani, hekima tu kwamba bajaji msiingie kwenye njia za daladala, daladala ziacheni zioperate kivyao na nyinyi muoperate kivyenu. Tuna mibeba, waambieni tuna mibeba, nyinyi hamruhusiwi according to the sheria. Lakini tukitoka hapa kwenye kikao tukitengeneza maamuzi mazuri, kuna watu wenu hapa wanakwenda kule wanawaambia tofauti. Unafiki mpaka lini? Tutakwenda mpaka lini? Serikali hii sasa ni awamu ya sita, namba 6, basi ifanyike kazi.
Ukiangalia Singida, ukiangalia Tabora, ukiangalia Shinyanga, bajaji zinafanya kazi pasipo kuwepo daladala. Na sio kwamba hazipo daladala, daladala zipo, lakini zinatoka nje ya mji. Zile ndo zimepewa katikati ya mji zisupply. Sawa. Baada ya kuona kabisa wameshafukuzwa tayari pale wa daladala, ndo wakajikita nje ya mji, wakasema si vema, ngoja bajaji zifanye kazi katikati. Sasa sisi hapa Iringa tumechanganyikana, na ndio maana sisi wa daladala tunashindwa kufanya kazi. Umeona eh? Na sisi mngetusaidia basi, endapo kama bajaji zipo zifate utaratibu, na utaratibu wenyewe ni huu. Huko zilikofukuzwa daladala ndo ziende zikafanye kazi huko. Hapo tutafika mwafaka. Alafu isitoshe hakutakuwa na bla bla hizi tulizonazo kila siku kila siku kila siku kila siku. Na sisi tuna watoto tunasomesha, tumeona tumeshindwa kusomesha watoto kwa sababu ya hili.
Maana mgomo huu umechukua takribani siku ya tatu leo, lakini kulikuwa na kamati ambazo zilikuwa zimeundwa ambapo kesho tunategemea kupata majibu. Tumefanya jitihada zetu sisi kama viongozi kuzungumza na madereva, lakini madereva wanasubiri mwafaka wa kesho. Nadhani majibu yatakayotoka kesho ndio yatakayopelekea madereva kuingia barabarani. Sababu ya mgomo ni mwingiliano wa bajaji na hasa zoezi la usajili limekuwa kubwa kuliko mahitaji ya wananchi. Imeathiri hata mimi tu kama mwenyekiti wa madereva, imeniathiri hata kipato, imeathiri watoto wanaokwenda mashuleni asubuhi, bado imekuwa shida, na ngazi za juu ambapo ni ofisi ya mkuu wa mkoa bado walikuwa na nafasi ya kuweza kutatua mgomo, lakini hatujapata kauli yoyote kutoka kwa mkuu wa mkoa. Tuna imani na kamati kwa jinsi alivyotuahidi meya, kwa hiyo tunategemea kwamba majibu yale mapendekezo tuliyoyatoa basi meya atatoa mapendekezo kufuatana na jinsi tulivyojieleza. Mapendekezo yetu ilikuwa ni bajaji na daladala zisikae njia moja, na zoezi la usajili lisitishwe kwa muda, waangalie ni namna gani bajaji zilizopo zitaweza kutoa msaada, lakini bajaji na daladala zisiambatane njia moja. Na hayo ndio mapendekezo tuliyokuwa tumeyatoa.
Kwa ujumla, swala la usafirishaji, sisi swala la bajaji limetuathiri pakubwa sana, niseme ukweli, kwa sababu jinsi lilivyotuathiri sisi wamiliki upande wa kipato, hakuna kipato. Hata marejesho ya wanayoturejeshea madereva wetu wanaturejeshea mpaka shilingi 30,000 kwa siku. Sasa hivi tunapambana, tunashindwa hata kulipa nini? Kulipa TRA mapato inashindikana. Kwa sababu ya nini? Mwingiliano wa bajaji. Bajaji zimekuwa nyingi mno, halafu kwa eti eti bajaji zingine zimetoka mikoa mingine kuja Iringa. Iringa imekuwa kama nini? Kama dampo. Sasa sisi tunashindwa kuelewa, inawezekana pengine mkoa unahitaji bajaji tu, lakini sio daladala. Sisi kabla ya bajaji tulikuwa tunapata mpaka 80,000 kwa siku, lakini baada ya bajaji kutuingilia Kwa ujumla biashara imekuwa ni ngumu mpaka tunafikia 50,000, mpaka sasa hivi tunavyosema hivi wengine wanapeleka mpaka 30,000. 30,000 na inafika. Lakini sasa ukitaka kuangalia swala la gari, gari ni chombo chenye gharama mno, hata vipuli vyake tunashindwa. Hata gari ikiharibika, mimi nashindwa hata kutengeneza kwa sababu ya kipato kinachokuja ni kidogo. Umeona? Ni kidogo. Halafu isitoshe hata hawa madereva wanarudi nyumbani hawana hata chochote, mpaka unamwonea huruma, unatoa hata shilingi 5,000 unampa dereva, kwa sababu hakuna kitu anachotoka nacho.
Kwa kweli tumeathirika sehemu kubwa sana. Leo ni siku ya tatu tangu mgomo huu upo. Kwanza waligoma madereva baada ya kuona changamoto kwenye kazi ni ngumu, ufanyaji wa kazi pamoja na bajaji. Lakini na mimi kama mmiliki nimeafiki maamuzi ya dereva kwa sababu mimi napata hasara. Costa nimenunua milioni 45 na laza 40,000 au 30,000. Kwa kweli ni hasara kubwa sana. Na hiki ni kilio chetu. Nafikiri baadhi ya viongozi kwenye huu mkoa wana hizi taarifa ambazo sisi kama wamiliki tunalalamika, lakini hazifanyiwi kazi. Bajaji zimekuwa ni nyingi, njia zote bajaji ni nyingi, zinasajiliwa karibu sehemu tatu kwa huu mkoa wa Iringa peke yake. Smart wanasajili, tunasikia kule sasa ni kilimo wanasajili, afisa biashara manispaa naye anasajili. Kwa hiyo kwa siku moja zinaweza zikasajiliwa bajaji hata 50 au 60. Mkoa wenyewe ni mdogo huu. Sisi tunachoomba sisi kama wamiliki wa daradara manispaa mkoa wa Iringa, usajili kwanza uwe na kikomo. Pili, watu waangalie njia za kupeleka bajaji. Bajaji ziwe na njia zake na daladala ziwe na njia zake. Mkoa mkubwa kama huu, ili ni jiji sasa hivi, halipaswi kuendeshwa na bajaji tu. Daladala zetu tumeziweka hapa sisi, kwanza zinapamba hata mji, lakini tunachokipata ni hasara. Kama hivi tumepaki leo siku ya tatu, lakini tunapata hasara. Bima zinaenda, mapato tumelipia yanaenda, TRA inaenda, tunapata hasara. Kwa hiyo tunachoomba serikali tusikie, viongozi wetu watusikie, ngazi za juu watusikie, tunaumia, tuwekee mpango kazi mzuri ili na sisi tupate faida, hatupati chochote.
Nataka kutoa ushuhuda wa madereva kugoma wa daladala na maumivu wanaopata wazazi, maumivu ya sisi wazazi, watoto wetu wanasafirishwa na daladala tu, bajaji hawapakii. Akipanda kwenye bajaji analipe 500, ina maana kwenda na kurudi alipe shilingi 1000. Mzazi gani mwenye uwezo huo? Hapo bado hajala. Hilo moja. Na mkitaka kushuhudia nyi wenyewe koti yako achukua, tukae barabara naone watu watembea mguu, wanafunzi. Umeelewa vizuri? La pili, kwamba daladala hizi walipewa vituo vyao, na katika vituo hivyo mmoja ametangulia ameongea, kila mtu ana kituo na kuna uongozi wao, lakini wanavunja sheria. Wanapovunja sheria, kwa mfano nachukulia hivi, unamkuta mtu wa Tumaini yuko Ipamba, yuko Kalenga, yani anakwenda kila mahali, si unanielewa vizuri eh? Hata raia wakipanda mule mizigo yake ipotea, tunashindwa kuwakamata. Mimi nishapotezaga mizigo kwenye bajaji, kumfuata mwenyekiti anasema mimi sijui hii bajaji sio kwetu. Kwenda Ipogolo yule dereva mkimbia, si unanielewa? Usalama bado ni mdogo. Tunaomba tuseme hivi, tunaomba watu wa daladala wapewe haki zao za msingi. Hata mapato daladala wanalipa karibu 700,000, wabajaji hawalipi hiyo kodi. Bado serikali inaumia walipopaki watu wa daladala hawa, tuliangalia hilo. Hawa bajaji sawa na faida, lakini kwa nini bajaji zinashikiliwa? Kuna viongozi wana bajaji. Mimi nataka nikwambie, na ndio maana kuta wa daladala wanyanyasika, lakini wabajaji hawanyanyasiki kwa sababu viongozi waliomo watumishi wa serikali wana bajaji ziko hivi. Hebu twende jicho la tatu tuwaonee huruma watu wa daladala hawa, nao ni binadamu, wana familia, wana zina watu wengine wamepanga nyumba, watalipa nini kodi? TRA wanataka lipe mapato, watatoa wapi hiyo kodi?